Hata mimi sikupewa. Nimevamia tu nikamnyang'anya pale. Aliweza kusema mambo ya usajili. Hata mimi sikupewa. Mwongeaji awe kwa mmoja tu. Na sio leo, hata mwaka jana ilikuwaje? Aliongea nani? Aliongea yeye huyo huyo. Yeye anapenda kutoa hotuba. Sisi kwenye matamasha huwa tuna hotuba.
Kwa ni tafsiri.
Eh?
Ni tafsiri ya watu imetafsiriwa tofauti.
Waangalia hata mwaka jana. Ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo hamna cha hata mimi sikuongea. Mimi nimechukua mic tu nikachagiza mambo ya usajili. Kwa hiyo sikuwa hata na speech.
Baada ya hotuba hiyo amezungumza na kusema kwamba kuna mchezaji mwingine ambaye atakuja ndani ya Simba Sports Club. Tutarajie kabla dirisha la usajili kufungwa, huenda mchezaji huyo akawa ametambulishwa.
Si tuombe Mungu.
Mr. Magori, tumeona Salum Mwalimu ametambulishwa.
Yeah.
Awali inaonekana amerudi, yeye ametambulishwa. Anakuja kwa mkopo, anakuja kwa usajili.
Anakuja kwa mkopo.
Hatujamuona Mwangosi leo kwenye mchezo, lakini jana tulimuona Waziri.
Mwangosi anaweza kwa mkopo.
Timu gani?
Tawajulisheni. Timu zinamtaka nyingi sana.
Elson Kante.
Zinamgombania Mwangosi.
Elson Kante.
Eh?
Kante.
Kante bado mchezaji wa Simba, lakini pia kuna ofa kibao huko kwa timu zinamtaka. Mbegu yuko under 17 kwa ajili ya World Cup, anatakiwa kwenda Ulaya kufanya majaribio wiki mbili, nafikiri mwezi wa 9. Basi akifanikiwa, lakini muda huu tumekomiti Mbegu na Bashiru watakuwa na timu ya taifa kwa ajili ya World Cup ya Novemba.
Tumemsikia pale bosi amesema kwamba pengine hamjamaliza usajili na pengine labda nadhani nafasi ya mbele pale kwa striker mnaona mnaiweza kuongeza strikers?
Si nimesema tuombe Mungu, sijui, tuombe Mungu.
Baada ya tamasha hii leo, mnaelekea siku ya tarehe 12 kwenye ufunguzi wa ngao ya jamii dhidi ya Young Africans. Kitu gani ambacho wana Simba wakitarajia kuelekea kwenye mchezo huu?
Mechi dabi huwa haina mwenyewe basi.
Kwa namna ambavyo unaitazama sasa performance ya Simba hii leo kwenye uwanja, kitu gani hasa wana Simba wakitarajia?
Leo ilikuwa tamasha, sio mechi. Ndio maana hapo na kitu corona nyingine. Ilikuwa tamasha. Hapo bado siku chache sana. Kwa hiyo hapo ni siku ambayo ilikuwa hapo. Hapa na sisi lakini ndio wenzetu wamecheza sana na tukaona mchezo kawaida. Na mwalimu tunaona kidogo walitoka Kagoma.
Pengine labda
Kocha akabadilisha hapo hapo. Baadaye Libasegeye akakubali na kwa ndani basi.
mna lipi labda la kuambia sasa mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club? Una kitu cha kuambia mashabiki?
Sana. Bado timu yetu imesajili, kwa hiyo tuiache mwalimu afanye kazi yake. Lakini timu nzuri, wachezaji wazuri, lakini tamasha lilikuwa zuri zaidi.
Simba na mchezo unaofuata dhidi ya watani zao, mchezo wa kufungua ligi, pengine tuambie kwa hii performance ambayo tumeshuhudia leo, kipi hasa ambacho unakiona wewe kama shabiki lakini pia kiongozi mwandamizi?
Michezo hii ya dabi ni michezo mikubwa, huwezi kuitabiri.
Ndio.
Kwa hiyo Simba imesajili, Yanga imesajili, kwa hiyo ni michezo ambayo haitabiriki. Kila mmoja anataka kushinda hiyo mechi. Kwa hiyo niseme tu kwamba itakuwa mechi nzuri, mechi ngumu. Mengine tuwaachie makocha uwanjani, watafanya kazi yao.
The way ambavyo unaitazama performance ya Simba Sports Club, kitu gani ambacho twende tukakiexpect kuelekea kwenye mchezo huu?
Mimi naamini timu yangu ni timu nzuri na naamini itafanya vizuri. Kwa hiyo wanachama na wapenzi waendelee kuiombea timu yao. Nafikiri bado Simba inaendelea kujijenga. Wachezaji wengi wameingia, kwa hiyo naamini itahitaji muda kidogo kuweza kufanya vizuri.
Kati ya sajili mbalimbali ambazo zimefanywa na Simba Sports Club, ni sajili ipi ambayo imekuvutia dhahiri bila shaka?
Zote wachezaji wote ni wazuri. Simba haijawahi kusajili mchezaji mbaya. Wakati mwingine tu mfumo unamkataa mchezaji, lakini wachezaji wote ambao walikuja Simba ni wachezaji wazuri. Wengine mfumo uliwashinda, walipokwenda kwenye timu nyingine wanafanya vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine tu timu inamshinda mchezaji, lakini niseme tu wachezaji wote wazuri, cha msingi tuwape muda tuweze kuona kwamba wanawezaje ku perform.
Binafsi yako umekionaje kiwango cha mchezaji Dumbia? Amekuwa ni mchezaji ambaye anaimbwa sana.
Mbona maswali yako ya uchokozi uchokozi?
Hapana, anaimbwa sana.
Niseme tu ni mchezaji mzuri, mpaka Simba imemuona basi ujue ni mchezaji mzuri. Lakini mengine sasa haya uwanjani, baada ya mwalimu kumpa nafasi. Mchezaji anaweza kuwa mzuri kama mwalimu ampi nafasi, hawezi kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mchezaji mzuri.
Na kuwa kwamba nimekumbukwa na klabu yangu pendwa Simba Sports Club na kuwa kwenye siku ya leo, kwa sababu Simba imetimiza miaka 90 na ilikuwa siku nzuri, japo tumefungwa siku ya leo, lakini ndio hivyo, mambo yameenda sawa na nimefurahi sana kuwepo hapa leo.
Natamani kufahamu namna ambavyo ulipokea kwa mara ya kwanza nakwambia utakuwepo kwenye Simba Day.
Ilikuwa furaha sana kubwa, kwa sababu hapo kama mfano nilikuwa sina hata nini mpango wote wa kuja huku Simba Day, lakini nikapata message kutoka kwa CEO akaniambia kwamba tunaomba tukualike, nikamwambia sawa. Nika stop kila kitu ambacho nilikuwa nafanya, nikakubalia mwaliko huu kwa sababu Simba ni part of my life And hakuna jinsi nilipokuwa naweza kukataa kuja.
Huku umepata nafasi ya kushuhudia mchezo huu leo ukiwa kama mchezaji mwandamizi, lakini pia umeshuhudia nyota wako wa kikosi cha Simba. Vipi mtazamo wako na maoni yako juu ya kile ambacho umekitazama leo kwa Simba hii mpya?
Kwanza chochote ambacho nitasema leo, kwa sababu timu imefungwa, inaweza yasipokelewe vizuri, kwa sababu watu wanaweza kadhani, lakini mimi naomba mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wasivunjike moyo. Game ya leo ni kama pre-season, timu bado ipo kwenye maandalizi ya kwanza msimu, na ukiona wachezaji bado wanatafuta fitness na ile chemistry, team chemistry. So timu imecheza vizuri kwanza kipindi cha pili nini, tumeshambulia vizuri, wachezaji wamejitahidi kupata nafasi, kutengeneza nafasi, lakini ndio hivyo, timu ile imepata nafasi moja na kuitumia, na sometimes mpira unakuwa hivyo. Simba wamepata nafasi wakakosa na wakaenda kule ikaingia ndani.
Umecheza kwenye safu ya ushambuliaji. Umeitazama vipi safu ya ushambuliaji ya Simba hii, lakini pia kipi hasa Simba waboreshe kwa sababu wana mchezo mgumu unaofuata?
Nadhani tu watulize vichwa kwa sababu timu ipo sawa na wachezaji watafanya kazi. Mimi na wachezaji, kila mchezaji ambaye namuona hapo naona yupo tayari kufanya kazi, so ni sasa hivi tuliza vichwa. Najua pressure itakuwa kubwa kwa sababu game inayofuata ni game ya tano wa jadi, na sasa hivi wamefungwa mpira, watu wataongea sana mtandaoni, watu watakuwa wanasema sana, lakini ni kutuliza vichwa na kuonyesha maturity sasa.
Ndio.
Huku wiki moja iliyopita umetangaza kustaafu soka.
Yeah.
Unahamia katika nini baada ya kustaafu?
Kwa sasa nahamia kwenye familia, ni muda sasa hivi niende kwenye familia, lakini pia na mipango ya kuanza courses zangu za coaching na kuangalia mambo mengine, kwa sababu mimi bado nipo kwenye mpira muda mrefu sana, bado mnaniona.
Sasa hivi unaishi Kigali, unaishi Uganda?
Naishi Uganda, Kigali nilikuwa bado nina kazi kule. Yeah.
Tutegemea kushuhudia tena ukija kuitazama mechi ya watani wa jadi.
Sio kuitazama, labda kuwa kocha wa Haya, asante.